Content ya kitofauti, watu wataipenda tu, hawaangalii kwamba weza wewe ni msanii mkubwa au wewe msanii mdogo. Kwa hiyo tusiangalie sana eti kwamba bana kwa sababu mtu fulani anafanya hivi ndio inakuwa hivi.
Yeah.
Hapana hiyo.
Umezungumza issue yeah.
Na ndo maana yani, na ndo maana mziki wetu unashindwa kufika kimataifa kwa sababu tumekariri hiyo kwamba sound sasa hivi ukitaka hit ni S2kizzy, yani beat ikipigwa tu kwa S2kizzy kwamba wewe umefanya hit, wakati tunashindwa kuelewa fanya mziki mzuri.
Kimataifa, yes. Muziki, yes.
Mimi kuna baadhi ya miziki hapa Tanzania imehit, lakini nashindwa kuvuka boda kwa sababu ukienda kwenye ile miziki ukirudi kule inashindwa kufanya vizuri kwa sababu kwanza production, yani Bongo unajua mziki unaweza ukahit lakini production ni mbovu ukiusikiliza, lakini wimbo mtaani huko ni balaa.
Kana qualification mbovu.
Na ndio hii zamani watu walikuwa wanasema kwamba kila nyumba ina msanii, lakini sasa hivi kila nyumba ina beatmaker.
Ina beat maker na producer.
Sababu mimi nawaita ma beatmaker, kila mtu akiwa tu na laptop kashiba nyumbani vizuri, anaweza kupanga panga FL, anapiga beat na watoto mwanangu wanabutua.
Yeah.
Watoto mtaani huko wanakutumia beat bro. Unaona hii beat balaa.
Sema nimekuja kugundua kitu kimoja ya kwamba unapozungumzia kwa nini mziki wetu haujafika mbali na unapozungumza na maproducer wanapokuambia, inaonekana kama mna mind sana issue ya kuwa na beatmakers wengi kuliko producer, na ndio maana mziki wetu haufiki kule ambapo tunahitaji kufika.
Na kwa mimi sidhani.
Hatumind. Yaani ngoja naweza kujibu, hatumind hata kidogo tena, ni ukuaji wa production.
Yes.
Lakini si wanawafelisha nyewe kutokufika kimataifa kwa sababu hawatengenezi kitu ambacho kina ubora.
Lakini yani ufelishwaji, ngoja nikwambie, ufelishwaji upo kwa wasanii, kwamba wewe unapokuwa umetengeneza wimbo wako kwanza. Sasa hivi wimbi la mastudio limekuwa ni kubwa, kwamba mtu akishakuwa na vifaa nyumbani anaona amemaliza, anaamka pale labda saa 8 usiku anarekodi wimbo, anamuita dogo fulani kapiga beat, sijui katumiwa na nani, karekodi beat. Wengine wanajirekodi wenyewe, kesho asubuhi wimbo tu unasikika anautuma, bila kujua kwamba ule wimbo angeuchukua akaupeleka kwa Makodi au akamtafuta, sijui kuna mtu anaitwa Yudi yupo Tongwe pale,
Fanyia mastering.
Yeah.
alikuwaga Yudi Tongwe.
Yeah.
Kuna labda mimi mwenyewe ukinitafuta, kuna mtu ukimtafuta Chizan akakumixia ule wimbo vizuri kwa umekamilika, wewe unafeli wapi?
Naomba nikupe maua yako brother kwenye mixing. Nafanya matangazo sana Devi, eh?
Yeah.
Sawa sawa.
Matangazo ambayo nikifanya kwa Omipaa. Siku moja nilipiga tangazo, kuna bosi wangu mmoja akalisikiliza akasema sasa hili ndo tangazo.
Yeah.
Yaani kila kitu kipo kwenye hizo levels. Kwa hiyo nakuelewa kama wito hivi nadhani kutoka sasa hivi.
Yeah.
Sio ukijua kuitumia FL sijui zile basi imetosha.
Wimbo
Kuna issue inaitwa mastering sijui na nini.
For real.
Ujue vizuri sauti kumix na vitu kama hivyo.
unatua.
Yeah.
Ndio maana kuna siku nilikuwa nafuatilia documentary fulani hivi za mbele, niliona watu wako studio time, zile studio sessions zile. Nikaona producer wametengeneza beat, wamefanya nini, lakini baadaye amekuja mzee mmoja tu. Yaani huyo mzee amekuja pale hajagusa mouse, hajagusa nini, amekaa tu pembeni. Akasikiliza, anamwambia bwana reverb labda imezidi au compressor fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna umuhimu wa ule mziki wako ukishautengeneza kuuchukua kuupeleka kwa mtu fulani, kuingiza mziki wako studio. Hivi ana bonge la studio. Ana vifaa vingi vya kutosha, na yeye mwenyewe pia muuzaji wa vifaa pale. Kwa hiyo kama unataka ma sound card manini, nenda pale kachukue vifaa, tengeneza studio. Kwa hiyo mimi nadhani pia hata serikali wangejaribu kuangalia ili wimbi la kwamba mtu anakuwa tu na vifaa. Mfano kama umewahi kufika Mevin, utagundua kwamba jamaa amewekeza pale kiasi gani.
Yeah.
Mimi siku inazinduliwa nilikuwepo pale.
Yeah. Yeah.
Hebu fikiria pale yale makompresa manini, alafu leo unaenda unamcompare na mtu labda ana studio nyumbani tu na mic kaeka studio, alafu mnataka mlipe kodi pamoja, au labda mnawaumiza watu.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo kwa point ni kwamba kuwa beatmaker si swala, lakini hakikisha kwamba mziki wako, yes, basi
Yeah, yes.
Quality.
unapitisha kwa wale ambao ili finalize.
Watu unaenda kupita.
Bana basi wewe Ommy Daddy bana, hongera bana. Mwaka jana umekuwa nominees katika tuzo, ni hatua pia. Yeah, moja kati ya hatua, lakini pia mwaka jana umefungua studio yako na nini pale, kitu kizuri pia mzee wangu.
Yeah.
Mimi nataka tuongelee hili kwanza, ili kwa wote producers wote nyewe kwa umoja. Kuna hizi stories zinaendelea hapa katikati bana, fulani kachukua nyimbo ya fulani, fulani kaiba beat ya fulani, na Makodi nayo imekupitia hiyo kidogo, japo sijui kama ilikuwa ni serious. Wanaitwa comedy wale bana, walidai kwamba beat yao umewapa weusi na hawajapenda.
Amna, sio biti yao. Hao walitengeneza kionjo cha ile kubababake ni neno fulani ambalo limetrend sana hata kwenye ma TikTok na nini.
Yeah.
Na hiyo walipiga kwenye wimbo wao fulani walikuwa wamekuja kutengeneza. Walitengeneza kama version mbili ambao ulikuwa wimbo wao mmoja unaitwa Maharage.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vionjo vionjo vyao walikuwa wameviweka kwa kina Mzee Shayo, watu wa comedy wa kina Kipotoshi, umeona.
Yeah.
Sasa baadaye wakawa wanalitumia sana hilo neno kwenye maskani yetu. Kuna maskani tumeweka ambayo kwa ajili ya wasanii, maskani safi.
Yeah, poa. Yeah. Usikani poa. Yeah.
Safi.
Yeah.
Kwa hiyo tukawa neno tunalitumia sana hapo. Ukisema kitu da kwa babake na nini, kama umeappreciate kitu da hichi kitu fulani noma sana, unajua eh. Sasa mwisho wa siku mimi nikamwambia da hii mbona, nikamwambia tena Lodize ndo alikuwepo sasa, nikamwambia mbona tunaweza tukafanyia kitu, ndo nikalipiga biti la hip hop lile.
Yeah.
Nikamwambia sasa hebu chana humu tu, yani humu tu, yani kama kwenye mpira au unapitisha kwenye besela.
Yeah.
Yani kuba babake, yani humu.
Anakutagia kuku kule.
Anapotagia kuku kule, umeelewa?
Yeah.
Ndio tukaja na hiyo idea. Sasa na mimi namshangaa hata mzee Shao naona kama mtu fulani ameleta kaunafiki fulani. Umeona eh? Kwamba mwisho wa siku alisupport hata vile vionjo vilivyokuwa vinatoka tena alipost hata kwenye page yake, ukiangalia page za nyuma.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa mwisho wa siku ndo yale yale tulikuwa tunaambia. Kitu unakidharau kikiwa studio, unakichukulia poa kikiwa studio. Kikianza kufanya vizuri tu,
Kishatoka.
Yeah.
ndio hapo unaonaga kuna watu wanataka kutembelea na upepo hapo hapo. Kwa hiyo mimi ndio maana nimesema siku zote wale the comedy wamepanic, nasikia na wameenda wengine paka polisi kabisa. Sisi kisheria tuko vizuri sana. Sheria ya hakimiliki au
Tuko vizuri bro.
ndugu yetu P Funk Majani
Bwana hapa anazungumza nani, mwenyekiti
Yeah.
ametupa madeski.
na nani, katibu?
Katibu.
Okay.
Kwa hiyo tuko vizuri kwenye hilo, hatuja violate yote, afu isitoshe kwenye sound beat yenyewe ni mali ya producer.
Yeah. Yeah.
Miti ni mali ya producer.
So.
Mali ya producer. Na vionjo hata vingi walivyokuwa wanaviweka wao, kwanza sisi tuliwasaidia kama studio. Kwa hiyo kuna vitu vingi mpaka structure ni mali yetu vile vile.
Yeah. Yeah.
Umeona? Nasema industry yetu bado ina tatizo sana watu kuwaelimisha kuhusiana na hakimiliki za muziki. Je, unavyochukua kipande cha mtu hichi madhara yake ni vipi, unataka kufanyaje, unataka kufanyaje? Hicho ni kitu ambacho mwisho wa siku tunapiga nacho kelele kila siku na hawajui.
Yeah.
Na nakumbuka kuna kipindi hata Umi nafikiri nilikuwa nashindana almost kama na tasnia ya Bongo Flava nzima.
Yeah.
Producer mimi niko, tulikuwa tutambuliki. Tena sitaki kusema na mamlaka zingine zimepewa kabisa mamlaka na serikali, lakini alikuwa producer atambuliki kama ana haki. Yaani wewe unatunga kitu hautambuliki kwamba wewe mwisho wa siku unatakiwa kulipwa miraba au nini, anafahamika msanii tu.
Producer tambuliki.
Na mwisho wa siku paka wasanii, tena wasanii wakubwa na wanajielewa ni wakongwe tokea muda mrefu, walikuwa wanasema eti si tukisha kulipa studio time ndo tumemalizana.
Which is studio time yenyewe hairidhishi.
Studio time sio kama ndo umenunua haki ya mtu, hiyo ni vitu viwili tofauti. Ile ni unalipia ufanyikaji wa ile master, ndio maana unakuwa una haki ya kuown master recording rights. Umeona? Hiyo ndio maana una own master, unako own master hau own hakimiliki ya ule wimbo.
Ya ule
Ufafanuzi hapo hivi.
Ndio hicho, ndio hiyo hiyo hapo nakujibu hiyo hoja yako ya hao wanaolalamika the
Master hiyo.
Yeah.
comedian. Ku own master sio kuown haki ya wimbo. Ndio maana nikasema kuhusiana na masuala hakimiliki yamegawanyika kwenye sehemu nyingi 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 sana. Unajua hata saa nyingine watu wa media nyie pia kuna vitu vingine mnafanya makosa, kupiga nyimbo za watu tu bila kujua huu wimbo kweli ulikuwa umeenda hivi, umepita katika step zote. Ndio kama nilivyosema Aomi, watu wanafungua tu studio, wanarekodi rekodi, kutoka hapo zinakuja media, mnazicheza bila kujua makubaliano huku yako sawa au vipi.
zote.
Mimi kuna kipindi nilikuwa nataka ni stop kabisa, nitume barua ni stopishe kwamba kuna ngoma fulani fulani na fulani fulani stop, bado haijaingia kwenye makubaliano yanayohitajika.
Yeah.
Lakini kwenye media hapo mimi naweza nikajitetea kwa sababu unajua sasa hivi BASATA wametoa utaratibu, msanii hutakiwi kutoa ngoma yoyote mpaka kwanza unatakiwa ujisajili BASATA na kila ngoma usubmit BASATA.
Yeah. Yes.
So sisi kila ngoma ambayo tunaiona ipo mtandaoni tunaamini tayari ishafuata process. Kwa hiyo sisi
Haunaamini lakini unajuaje?
Unaamini?
na ndio yani ni kwamba ni sasa
Leo tunawabananisha na nyie.
Inabidi tuwabananishe, leo banana.
sawa David,
Yeah.
Tuambie.
ni ngumu kuulizia kila ngoma ambayo inatoka. Ni kwamba mifumo imewekwa. Mifumo ni kwamba msanii anatakiwa kabla hajatoa ngoma ipite BASATA ikague. BASATA akishaikagua inaruhusiwa, inaenda kwenye blogs na maeneo mengine.
Yeah.
So sisi tunaamini wasanii wanafuata sheria. Akiweka msanii kwenye ngoma kwenye blog, manake tunaamini imepita BASATA. Kama hilo zoezi halijafanyika, manake BASATA inabidi wadili na msanii ili ngoma isipandishwe. So ngoma mimi nikiona kwenye blog, what I believe ni kwamba imefuata process nzima.
Yeah, okay bro. I'm sorry.
Hakuna msanii bongo hii.
Yeah.
Sijui niseme au naweza nikasema ni
Unaweza kumuongezea sauti kidogo Devi pale asisikike kwenye chungu.
2% ya wasanii, 2% ya wasanii nafikiri unaweza akawa wanafuata sheria.
Tena hicho kitu sisi tumepigana nacho sana mpaka kubadilisha hizo, umeona sheria mpya zimeenda bungeni. Tumepigana nazo sana kuliweka hilo swala likae sawa. Ndio maana pia industry yetu haiendelei. Kwa sababu haifuati taratibu nyingi sana. Tunachukulia poa masuala ya ubunifu. Ndio maana kwa nini unaona Ulaya watu wanakuwa matajiri sana. Ngoma moja tu mtu amekuwa tajiri.
Sio Ulaya, David, mbali, Kenya tu hapo.
Lakini hapa Kenya tu kwanza hapo.
Mimi nataka nimbane huyu mtangazaji.
Kwa nini?
Ndugu mtangazaji au nyewe watangazaji. Mmesema kila wimbo mnauona kwenye blog mnaamini. Mna assume, tumesoma shule kuna zile assumed means. Lakini yes, na music department hapa.
Yes.
Yes, ndio.
Yeah, sure.
Watu sio wanaleta wimbo, watu wanasikiliza.
Yeah.
Why before hamjasikiliza hizo nyimbo msitake hizo na ni kwamba huu wimbo umepita sehemu fulani au umefuata sheria au huku ulikoenda kufanya hii studio vipi? Au wewe mnachukulia kwamba umeenda umelipa quality
Quality sawa.
Sasa
bora
Unajua
unajua
hiyo ni kazi ya COSOTA na wasanii na nie, kwa sababu sisi tukiuliza, ngoja nikwambie kitu Omari, sisi tukimuuliza msanii kwamba huu wimbo umefika sehemu fulani fulani, ataniambia hiyo sio kazi yangu, kazi yangu mimi ni kusupport wimbo wake, mashabiki wasikilize na vitu viende.
ya COSOTA Lakini vile vile ni pamoja vile vile sisi tunakagua ngoma kama haina matusi
Maana ya music department yenu.
Hakika.
na haina maudhui mazuri.
Maudhui. Yeah.
Unaweza kumpigia kiongozi kutoka BASATA ama COSOTA ambao wanadili na masuala ya kupitisha mziki.
Yeah.
Wanapokea ngoma nyingi, mimi naamini hivyo kwa sababu sheria imewekwa. Kwa hiyo ni bana, kuna ngoma ya msanii anaitwa sijui Dave Makodi inaitwa Usiseme. Hawezi kukujibu pale pale kwamba bana hii kweli huyu alipita. Labda aingie sasa kwenye system wasome. Lakini ngoma ikiwekwa kwenye blog na utaratibu au sheria imewekwa hivyo, mimi nachoamini, mimi naifuata sheria. Nachoamini ni kwamba hakuna ngoma ambayo itaenda kwenye blog, haitaenda sehemu yoyote kama haijapita kwenye mamlaka husika.
Hakika.
Sasa serikali iweke utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba zinabanwa hizi blogs ambazo zinapokea ngoma za wasanii, zisipandishe wimbo wowote wa msanii kama hazijapitishwa BASATA.
Yeah.
Lakini sisi kama radio presenters mnatuonea
Sawa. Kwa hiyo radio presenters hapo hapo
Mnatuonea msubani hapo bana.
Haya, humu tuna kesi.
Yeah.
radio presenter wanachukua nyimbo kwenye blog. Kwa hiyo mimi nikitoa wimbo kwenye blog labda for example naweza nikataja blog moja.
No. Yeah.
Mimi DJ Mwanga ni mwanangu sana na anaekaga nyimbo nyingi tokea 2000 na ngapi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wimbo wote ambao Mwanga anauweka wewe unaenda unauchukua, si ndio?
Kwa sheria ilivyo.
Kwamba nyimbo yenyewe mnachukua kwenye blog, si ndio?
Omari, mimi kuna ngoma nachukua kwenye blog, yeah.
Swali langu, nyimbo mnachukua kwenye blog mnacheza.
Kwa sababu sio zote ambazo natumia kwenye email.
Ni sahihi
Ni sahihi of course, kwa sababu ni vyanzo vya kupakua ngoma.
kupakua ngoma.
Yeah.
Okay?
Sasa Omari, mpaka tusubiri mpaka yeah.
Kwa hiyo sidhani kama ni sahihi. My sister, nisaidie kuchukua wimbo kwenye blog na msanii kupata wimbo ukiwa labda kwenye naniliu ya msanii au labda msanii mwenyewe kuleta ule wimbo wake.
Yeah.
Kwa
Ile
Unajua ilivyo.
msanii anakuletea master kupakua wimbo.
Ilivyo.
Ndio maana tunasema tunashindwa kuvuka kimataifa kwa sababu production wimbo, kumbuka ukiwekwa kule ule sio
Yeah.
unapungua quality.
master, unapungua quality.
Sasa Omi.
Sasa unajua kuna
Msanii asilete ile waves ambao waves, I mean kuna wave na MP3.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wimbo unapochukua hapa ni sio wave, ni MP3 ile.
Yeah. Yeah.
Bro, sijui umenielewa. Wewe unaenda vipi kuchukua MP3 alafu unaicheza?
Sasa Omi, wewe mara ya mwisho kutuletea ngoma hapo ilikuwa lini?
Sio mimi nikuletee ngoma.
Hebu twende hivyo hapo yani.
Usiniambie mimi nikuletee ngoma. Msanii, kwa sababu mimi ninapofanya wimbo,
Lete ngoma.
Yeah.
msanii nampa master.
Yeah.
Nampa master, nampa beat chorus.
Master, yes.
Omi, unaulizwa wewe kama CEO wa MVO9 kwa sababu una master hizo ngoma.
MP9 kuchochea mimi hapa.
Nisikilizeni.
Yeah.
Mimi kama sio ndio wa MVO9 nafanyaga kazi zangu za labda Kiota na kesho nafanya Kiota Jumamosi pale
Msanii ndio amechukua master.
Sawa.
Pentagon Sinza.
Tunakuja.
Nakuja nawaambia kwamba msanii anapokuja kwangu, labda tunazungumzia swala la msanii kalipa hela yake, ile ni biashara, si ndio? Sababu hela nyingine anapolipa pale mimi nalipa kodi TRA bro, si ndio? Naenda msanii nampa master, nampa waves, nampa beat chorus, nampa beat, nampa bwana nenda. Sijui umenielewa. Kwa hiyo anapokuja hapa lazima wewe utake beat ile, si ndio? Kwa sababu sometimes tunachezaga beat. Mimi ndo ninavyoelewa mifumo ipo hivyo ya media.
Yeah.
Three pieces.
Kwa hiyo sasa nyewe unaponiambia kwamba bro,
Sorry, sawa basi Codex, nafikiri labda mwenyekiti atuelezee kwa maoni yake, isiwe tena tunavutana.
Atuambie kwa hiyo imekaje? Yes.
Wewe utaratibu inabidi upaswe kuwekwa ili radio presenters ama DJs waufuate kupata ngoma ambazo tayari zimekuwa zishahakikiwa.
Yeah.
Yeah, yani kwa vyovyote vile ngoma ambavyo kabla mjaicheza ina is better mwe mnafanya cross checking, kwa sababu si kuna form siku hizi.
Kwa mfano sisi sasa hivi tumeshaambiwa kabisa kwenye mastudio, studio ambazo zinajielewa, sio kila studio, najua studio ambazo zinajielewa. Nafikiri sasa hivi tunafuata hii mifumo. Wimbo wote kabla haujawa released, kuna makubaliano kati ya msanii na producer, kama mlikuwa mjui.
Producer.
Kwa hiyo tunasainishana pale bana, hii nikumbuka nimetengeneza mimi hapa, kuna hakimiliki yangu hapa hivi. Na hizo fomu sasa hivi ndo zinaenda COSOTA. Zikishaenda COSOTA huko, mwisho wa siku kwenye hizi masuala ya distribution yao ni mambo mengine. Umeona? Ili mwisho wa siku ikija kwenye masuala ya haki, ujue nani ana own nini, ana own nini, ana own vipi.
Ndio.
Na wimbo kwa kawaida unatakiwa pia usajiliwe pia BASATA kuhakikisha umekizi vigezo vyote, ili mwisho wa siku nyewe muweze kucheza naye. Inatakiwa msanii akuletee master. Masters ni 3 pieces, akapela ile beat na wimbo ambao umekamilika. Kwa sababu mwisho wa siku sisi tunawategemeaga msanii ndo anapendaga sana yeye kuchukua master. Otherwise around hiyo master ina makubaliano kwamba ni mali ya sisi kama label, kama ile MVO9 au Mavid, mimi nitakuletea ile master, unachukua ucheze ile raw.
Very nice.
Yaani mwisho wa siku ile ndo file ambayo ndo original. Sasa hivi kwenye blogs nyingi wanapunguza tena, YouTube ndo wanapunguza kabisa siku hizi sana.
Sana sana sana.
Yaani wimbo utakuta mwisho wa siku una sound ukiwa chini sana, kuna viwango wanaviweka. Na sasa tumeshazoea muziki yetu mingine tunapiga inakuwa iko heavy, ina punch. Kwa hiyo mwisho wa siku usipochukua ile master, mwisho wa siku utakujikuta unacheza muziki huwezi kusikia kwa sikio la kawaida, lakini kwa sisi maproducer ma engineer tunaojua muziki, kuna kitu tunaona kisa kwenye muziki kimepungua.
Yeah. Sawa sawa.
Bana, cheza pesa kwa hapa kama una kitu.
Pale moja kati ya mambo ambayo waliafikiana ni kwamba bana, sasa hivi hapa sisi tuwe na fomu. Amegusia hapo kwa uchache wake, na sisi tunataka tubanane hapo hapo. Bana, nyie mara nyingi sana mmekuwa mkikubaliana kwamba mwe kuna fomu ambazo bana percentage ya kila ngoma ambapo itakwenda kwenye hiyo mirabaha, kwenye huko platforms za kuuza na kusambaza mziki, producer naye hahusike. Umesema kwa kweli inawezekana wewe tayari ipo, lakini studio nyingi sisi tunatembelea mastudio, tunafanya kazi nyingi zaidi katika masuala ya hatukutani na hizo fomu. Ukiwa kama kiongozi, maybe kuna jitihada gani za maksudi ambazo mmezifanya ili kila producer, kwa sababu mimi nitaenda kwa Makodi nitamkuta na fomu, nitamkimbia. Makodi kanyoka sana.
Na wamenikimbia wengi.
Nitaenda kwa
Wamekimbia.
nitaenda kwa mwanangu ambaye yeye anaga utaratibu huo, tutafanya na mambo yataenda. Sasa kuna jitihada gani ambazo mmezifanya wazee wangu?
Ya, kwa kiasi kikubwa sana tumepambana na hilo swala, na nafikiri ni changamoto kubwa sana katika sisi kama chama chetu cha producers, kwa sababu kuna sisi tuna introduce kitu fulani, kuna wengine wanaona bado nyie kwa sababu mmeshakuwa wakubwa, mmeshasikika sana, unajua.
Yeah.
Sasa si wadogo ambao upcoming inakuwaje? Lakini najua ni swala la muda tu. Unajua hivi vitu unavyokuwa haviwezi kubadilika kirahisi, kwa sababu mimi nilivyosoma makala mbalimbali za Marekani mpaka kufika walipokuwa wamefika, issues zilikuwa ni the same. Hivi hivi walikuwa wanaanza kupigana mpaka risasi, mpaka madj walikuwa wanaanza kupigana risasi. Kwa sababu usipoenda kupiga nyimbo ya msanii, kuna wale magengo wanakuja wanakumind, kwani hujapiga wimbo wao. Kwa hiyo ni pole pole sheria zitaenda, watu wataadapt, vizazi vinavyozidi kuwa vinakuwa vizazi vya kisomi zaidi, kwa sababu ni masuala ya kisheria, mengine yanahitaji pia yanahusisha na sheria na nini. Kwa hiyo wataendelea kuadapt. Unapomsainisha mtu usifikiri unasainishana tu makaratasi ya kawaida, kuna sehemu mpaka mwanasheria anatakiwa kusaini. Kwa hiyo tunapambana na tunazidi kuwaelimisha watu, na kuna watu mpaka wa mikoani sasa hivi wanafanya hivyo vitu kupitia chama, na cha msingi tu wapate update kupitia chama. Kila kitu kinawezekana, utafanya kazi yako na utapata manufaa na utalipwa kile stahiki yako sahihi.
Yeah. Omi, kwa upande wako vipi? Kwa sababu Omi kwanza kwa ukubwa zaidi unadili na wanetu wa HOP, wanetu ambao mara nyingi wanaaminiki kwamba
Hao ndio wabishi hao. Hao ndio wabishi hao.
wao waambii kitu, wao wana mitikasi yao na uamini wao.
Uzuri ni kwamba mimi watu ambao nafanya nao kazi, kwa mfano mtu kama Wakazi, jamaa amenyooka.
Yeah.
Wakazi bwana amenyooka sana sana yani. Yani katika moja ya wasanii ambao naweza nikasema Bongo Tanzania, yule jamaa yani before ya wewe hujamwambia na hii sio fomu anaweza akakupa yeye mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo nashukuru katika hilo, lakini pia na wanangu ambao nadili nao, unajua mimi na yani sio naamini.
Yeah. Yeah.
Yani maniga hip, yani ukimuona mtu anafanya hip hop, nyinyi mnaweza mkawachukulia kawaida, lakini jamaa wana akili nyingi sana.
Na ndo wako real, ndo
Yeah.
Kuna mtu ambaye anamchukulia kawaida.
wako real.
Yeah.
Mtu anayefanya
Ni kweli, ni sawa, lakini unajua kuna ile kwamba mtu anaweza akawaona kwamba hawa jamaa wauni, unajua?
Dakika. Yeah. Yeah.
Lakini ukifuatilia hata miziki yao ambayo inatoka, unamwona mtu kama Wani, yaani ukisikiliza ule mziki mtu amekaa alivyoandika na nini, unaona kabisa huyu jamaa ana akili.
Yeah. For real.
Kwa hiyo ni watu ambao ukikaa ukiongea nao vizuri, wanakuelewa tu vizuri.
Yeah. Yeah. Sawa, Kasam umeshasudia ndani.
Yeah.
Bana Kasam we.
Wewe mzee wangu ushasainishwa form pale kwa Omidadi. Tuna banana leo.
Yaani swala la Kiota wewe nadhani unaelewa, umeshaongelea sana kila akienda kwenye media.
Yeah.
Kiota pale hakuna mtu ambaye kasaini. Sio, umeelewa?
Mnafanya kiushikaji, si ndio eh?
Yaani
Yaani harakati anaongea huyo yupo atakwambia.
Sawa sawa.
lakini unajua kitu ambacho labda wengi wanashindwa kuelewa, Kiota ni familia kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo Kiota ni the kings of talent, ambayo hiyo meaning alinipa Ringo Beats.
Wow.
Appreciate sana mwanangu, kwa sababu mimi nilivyokuwa na hilo wazo nilikuwa na Ringo na Disaster, nilikuwa na nani nadhani alikuwa na TK na Sijamoka, nikamwambia nina idea ya kutaka kufanya kitu kama tulikuwa tunafanya Msasani, Kilinge.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wanangu wakaniambia tunaweza tukafanya, tukawa na jina ndo tukapata Kings of Talent, tukaiita Kiota.
Wow.
Ya Ringo ndo alitoa hiyo nafasi.
Yeah.
Sawa Omi, mimi nataka tuzungumze kuhusu hii project ambayo kesho mnaenda kuifanya maeneo ya Sinza.
Yeah.
Inaitwaje na kitu gani ambacho kinaenda kufanyika kesho?
Project ni kwamba ile ni Kiota. Kama nilivyosema ni yani wewe ukiangalia Kiota unaweza kujua ni sasa cha ndege kwa maana ya kawaida.
Yeah, for real. Yeah.
Kwa hiyo ile pale ni ile, yani mimi 2022 wakati naanza kuifanya ile nilikuwa nachukua watu, yani watu ambao wanafanya vitu vikubwa lakini labda hawasikiki, wapo tu mtaani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho mimi nakifanya. Ndio maana ninaposema kwamba sina mkataba na mtu, mtu yoyote anaweza kuwa Kiota.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo watu ambao wanaonekana pia wako mbele na ile wanaipushi, kwa sababu wao wenyewe pia wanajua kwamba tunafanya vitu vikubwa lakini hatupati nafasi.
Yeah.
Kwa hiyo ni jukwaa ambalo leo hii wewe unamuona mtu kama Bunaya, Lecha Boy, Basati, unawaona wakina Kasa kama hivyo, watu wanapata nafasi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unajua kuna mtu mwingine labda unapokuwa labda kukuja kukomba interview inakuwa kidogo ni ngumu. Kwa hiyo ninapokufuata labda mimi ninapokuja na mtu kama Dile hapa kidogo imekuwa ni rahisi, eh?
Definitely. Yeah.
Si unajua wewe uliamini ningekuja mimi mwenyewe, lakini nimekuja na mtu kama Dile, ni msanii rap, msanii anachana, alikuwaga Sinzami huko kina Jigalo, Sinzami.
Yeah. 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 Oh. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni watu ambao mimi nadili na watu ambao wanafanya vitu lakini hawaonekani, yani hawapati nafasi.
Sawa.
Kwa hiyo ndio maana mimi unaponiona mimi ujue nyuma yangu kuna watu kama 1000 hivi.
Hakika.
Yeah.
Yeah.
Wewe unanijua.
Nakuelewa mzee wangu.
Yeah.
And by the way, utaratibu wa vilinge vyote kuna namna kama ulipotea hivi. Naona kama sasa mzee wangu umeamua kurudisha kwa sababu tulikuwa tunapata zile real talent sana kipindi kile, wakati utamaduni wanafanya, wakati Fid Q wanafanya ile open mic.
Yeah. Wanafanya wakina Ringo.
Mimi nataka uniambie sasa mwendelezo utakuwa vipi, kwamba itakuwa baada ya muda gani?
Mwendelezo kwa mfano kama kesho, of course kesho kwanza tutakuwa na jukwaa kubwa.
Yeah. Safi.
Yaani ni tofauti na vile kile Kiota au vilinge vile ambavyo watu tunategemea.
Yeah.
Kwa hiyo utaona kilinge kikubwa, yani jukwaa lile kubwa, yani jukwaa kwanza, jukwaa tunaanza kwenye jukwaa.
Yeah.
Kwa tofauti na ile kwamba watu kama hapa tu tunakuja tunaweka tunachana, no.
Yeah.
Kwa kesho itakuwa jukwaa kubwa Sinza Mall pale.
Yeah. Tunafikaje hapo? Maelekezo kidogo. Yeah.
Maelekezo ni kwamba unaweza ukafika Sinza Mall pale opposite kuna bar inaitwa Pentagon pale karibu na Big Bone pale. Kwa hiyo ile ndo tunafanyia pale. Kwa hiyo sio open, kwa tunafanyia pale, sio sehemu ya wazi.
Oh yeah. Oh yeah, haina noma. So kwa sababu kuna Kasa na Dili, of course, yeah, mwanangu way back sana kama ulivyosema Omi.
Deal. Deal.
Yeah, kina Jigalo.
Hawa kitu pekee ambacho wanaweza kutubless ni michano tu ambayo itawafanya watu ambao wanasikiza radio sasa hivi kesho wasogee pande za Sinza, au sio bwana?
Yeah. Hakika.
Yeah.
Yeah, so kama kuna namna yoyote Noe.
So yeah, nataka wakati wao wanaendelea na michano, mimi nichezeshe draw ya Cheza Pesa kwa watu 30 ambao wanatakiwa kuondoka na shilingi 100,000 kutokea hapa.
Sawa.
So wakati huo wao wanaendelea na mitikasi nyingine za kuhakikisha kwamba tunapata burudani za kutosha, sio bana? So kama unatumia Vodacom napiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, alafu unaenda kachagua namba 4 ukilipia bill, utachagua namba 4 tena utaweka namba ya kampuni ambayo ni 55 3111. Umeelewa eh?
Yeah.
Baada ya hapo sasa utaweka namba ya kumbukumbu ambayo ni 333 maneno bongo, utaweka kiasi cha shilingi 1000, weka namba yako ya siri, bonyeza namba 1 kwa ajili ya kuthibitisha muamala. So nachezesha draw kwa watu 30 ambao wameondoka na shilingi 100,000 kutokea Cheza Pesa sasa hivi.
Matajiri.
Alafu tutampigia mmoja ambaye anawakilisha watu wengine 29 kutokea hapa, ambaye yeye atakuwa anawakilisha wengine.
Yeah.
Kwenye line ya simu, hello.
Halo.
Mimi naitwa Noah the Future kutokea Flavor ya Bongo FM. Unaitwa nani?
Naitwa Shukrani.
Unaitwa Shukrani.
Ndio.
Unatokea wapi Shukrani?
Mkoa wa Njombe, wilaya ya Ludewa.
Unatokea Ludewa, Njombe.
Ndio.
Bana, mimi nafurahi sana kukutambulisha wewe kuwa miongoni mwa watu 30 ambao wameondoka na shilingi 100,000 kutokea Cheza Pesa hii leo.
Ah, kweli.
Yeah.
Asante, nashukuru sana bwana.
Unawaambiaje watu ambao hawajashiriki Cheza Pesa mpaka sasa hivi?
Hao wacheze kwa kweli, huu mchezo bwana uko sahihi. Mwenyewe wanacheza. Leo nimecheza mara mbili nikasema huu mchezo wa kudanganya. Alo, kumbe kweli bwana.
Basi mimi nakwambia endelea kucheza mara nyingi zaidi kwa sababu mwisho wa mwezi huu kuna Toyota Crown Athlete ambayo inatoka na inawezekana na wewe kama miongoni mwa watu ambao unaingia kwenye hiyo.